Yesu Kristo. Naona tumechoka choka, muda umeenda. Tumsifu Yesu Kristo. Amina. Tumsifu Yesu Kristo. Amina. Haleluya, tunasema. Amina. Ailole, tunasema. Amina. Asanteni sana. Vyama vya kitume duniani huwa vina mchakato mrefu sana mpaka hapa tulipofikia. Historia ndogo ya UWAKA inasema mwaka 1920 ulianza mchakato wa kuunda utume wa wanaume wa Katoliki, sio chama cha wanaume wa Katoliki, utume wa wanaume wa Katoliki kama ilivyoandikwa. Kuna maneno mawili magumu magumu hapo, yale ndio yalitafsiri kwamba umoja wa wanaume. Unam Omnis, kwenye mashati huwa yapo, mliyaelewa wale wa Katoliki maneno haya. Wazee wale wa baraza walisema na tuwe na umoja. 1922 wakakaa kina kule Vatican. Walikaa Austria, ni nchi moja iko pale Vilnius, ni karibu na Ujerumani, pembeni pale, kwa waliofika Ulaya. Baba amefika huko Italy, anajua. Baadaye mwaka 1947 wakafanya jubilei ya kwanza, miaka 25 ya utume wa wanaume wa Katoliki. Baada ya hapo ukaanza kuenea Afrika taratibu. Mwezi wa 8 mwaka 1983 kikafanyika kikao kikubwa pale Nairobi. Nairobi ni Afrika jamani. Utume huu ukaendelea taratibu kwa uhamasishaji wa viongozi waliokuwepo wakati ule. 1985 ukaingia Tanzania, jimbo la Bukoba. 1986 Dar es Salaam. Ukaanza kuenea sasa na majimbo ya pembeni huku, Iringa, Songea, Mbeya. Sasa Ilole leo. Kwa hiyo unakuta ni historia ndefu sana, lakini ukawa na malengo mawili tu makubwa kwa wanaume: kujiendeleza kiroho na kimwili. Sasa kwenye kiroho hapa ndo mambo ya utume ya kanisa yanaanza. Mafundisho yote ya kiroho tunapata kanisani humu na mababa wapo, maparoko wetu wapo, mapadri wapo, maaskofu wapo. Hilo ndio lengo namba moja. Hapa tumepata changamoto nyingi sana hapa kwenye kiroho hapa. Nimetembea wilaya nyingi nyingi. Wakati wa UWAKA unaanzaanza Dar es Salaam kule, mimi nilikuwepo 1986, nilikuwa namalizia malizia kidato cha sita pale Pugu. Tukaambiwa na paroko pale pale Pugu, kanisa liko shuleni hapo hapo. Tukaambiwa kitakuja chama kingine, sisi tukiwa TYCS.
Nataka